Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukujuza, kukuhabarisha, lakini pia kukuelimisha kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanatekelezwa na mamlaka hii kwa lengo la kulinda afya yako, kulinda afya ya jamii. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza, na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha, na ninasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, jukumu la kulinda afya ya jamii ni letu sote. Sisi kama wananchi tuna jukumu la kupata elimu, tuna jukumu la kuelewa, tuna jukumu la kujua mambo kadhaa ambayo yanatekelezwa na TMDA. Kumbuka TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ili kwa pamoja tuweze kulinda afya ya jamii. Tukiwa tuna jukumu la kuelewa nini TMDA inatekeleza, basi mamlaka hii imejipanga vilivyo katika kuhakikisha inakuletea au inakupa elimu sahihi, inakupa taarifa sahihi juu ya bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ili wewe utakapokuwa unatumia basi ufanye maamuzi sahihi kulingana na taarifa ambayo umepewa, taarifa sahihi. Hivyo basi TMDA inatoa elimu kupitia mpango wake mahususi kabisa utoaji elimu, na katika kuhakikisha tunawafikia watu walio wengi kabisa, basi TMDA ina utaratibu wa kwenda katika jamii, kushuka katika jamii, kuifuata jamii kule iliko ili iweze kuwapa elimu. Kwa siku ya leo TMDA imetia nanga katika jiji la Tanga, na hapa tupo katika kata ya Chumbageni. Huku tunakutana na vijana ambao wako kali kabisa, wamejipanga katika kufanya kazi yao, na si wengine, tuko katika soko la samaki ambalo liko hapa Chumbageni. Tunakutana na vijana wako katika heka heka ya kutafuta riziki ya kila siku, lakini wao pia ni wananchi katika nchi ya Tanzania. Wanatakiwa kupatiwa elimu ili mwisho wa siku wafanye maamuzi sahihi wanapohitaji kutumia bidhaa za dawa na vifaa tiba. Na kukaribisha uungane nami tuwe katika kata ya Chumbageni ambapo tutakuwa na afisa habari na uelimishaji kutoka TMDA Bwana Sigfrid Mtei akitoa elimu kwa vijana na wananchi ambao wako katika soko hili la samaki la Chumbageni. Twende kwa pamoja.
Afya bora kwanza na TMDA.
Na leo hii tunazungumza mambo machache ambayo yanahusiana na afya zetu. Tutakuwa hapa tukizungumzia masuala machache ambayo yanahusiana na udhibiti wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Kwa hiyo hapa tutaangalia mambo muhimu yanayohusiana na udhibiti wa bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba ambazo ni bidhaa tunazozihitaji katika matibabu. Kwa hiyo kwa ufupi nitagusa maeneo makubwa matatu. Moja ni utoaji wa matumizi sahihi ya dawa. Pili, tutazungumza utoaji wa taarifa za maudhi au madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Basi Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni taasisi ya serikali kama nilivyosema, iko chini ya Wizara ya Afya ambayo ina jukumu la kusimamia ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Bidhaa hizi ni bidhaa ambazo tunazihitaji. Pale tunapopata hitilafu katika afya zetu tutahitaji matibabu ya kutumia dawa. Pale ambapo tunapata na shida tutahitaji vifaa tiba ili kuwezesha matibabu katika vituo vyetu vya afya, hospitali au zahanati. Lakini pia ili tuweze kufanya chunguzi za magonjwa mbalimbali lazima tutumie vitendanishi katika maabara zetu za afya. Kwa hiyo kimsingi hizi ni bidhaa ambazo zinagusa kila mmoja wetu. Lakini pamoja na yote hayo, lazima vile vile taasisi hizi ziwe vizuri katika eneo la udhibiti wa hizi bidhaa, tuhakikishe kwamba dawa bora, salama na ufanisi zinapatikana, lakini pia vifaa tiba vinapatikana ili kuwezesha utekelezaji wa sheria hii. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tunapozungumzia matumizi sahihi ya dawa tunamaanisha nini? Kwa ufupi, matumizi sahihi ya dawa tunamaanisha kutumia dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi, kwa wakati sahihi, pamoja na kwa kiwango sahihi. Huo ndio ufupi wa matumizi sahihi ya dawa. Kwa hiyo katika eneo hili tutaona kwamba ili tuweze kutumia dawa kwa usahihi lazima tupate vipimo. Kabla ya kuanza kutumia dawa lazima tuonane na wataalamu, tufanye vipimo ili tuweze kujua tuna matatizo gani, ndipo tuanze kutumia dawa. Lakini kumekuwa na tatizo la matumizi holela ya dawa ambalo watu wamekuwa wakijinunulia dawa pasipo kufanya vipimo, wamekuwa wakitumia pasipo kwenda kwa wataalamu, na pengine changamoto ambayo imekuwa ikitajwa sana ni changamoto ya fedha, kwamba tunapougua Tunakuwa hatuna fedha ya kuweza gharamia vipimo, au tunapougua tunakuwa hatuna fedha ya kununua dawa kwa dozi ambayo tumeelekezwa. Ndio maana tukasema ili tuweze kutumia dawa kwa usahihi, pia tunahitaji uhakika wa matibabu. Lakini kwenye eneo lingine la matumizi sahihi ya dawa, tunazungumzia kutumia dozi kamili. Kama umeambiwa tumia dawa kwa siku 7, hakikisha unakamilisha dozi. Na tusipotumia dawa kwa usahihi tunaweza kupata madhara mbalimbali. Ndio maana tunasisitiza kwamba tuhakikishe tunatumia dawa zetu kwa usahihi. Tumia dozi yako kama ulivyoelekezwa. Hakikisha unakamilisha dozi hata kama unapata unafuu wa ugonjwa unaokusumbua. Lakini pia tunasema kuwa dawa zetu tunatakiwa tuzihifadhi katika mazingira ambayo hayahatarishi utendaji kazi wa dawa hizi. Tunapopewa dawa pia tunapewa maelekezo ya namna ya kuzitunza au kuzihifadhi. Kumekuwa na tabia ya watu tunachukua dawa, tunaenda nyumbani, tuna dirisha yale tunaweka kwenye dirisha. Hasa kwenye ile dirisha linapitisha mwanga wa jua, joto, asubuhi jua likiwaka pale, jua linazama, linagonga kwenye dirisha. Kwa hiyo dawa inakuwa imeathiriwa ubora na ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo unakuta mara nyingine tunapotumia dawa zile hatupati unafuu au hatuponi maradhi yanayotusumbua tu kwa sababu ya kuto kuhifadhi vizuri. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunapopewa dawa au wakati tunatumia dozi zetu tuhakikishe tunazihifadhi vizuri zile dawa kama ambavyo tunaelekezwa. Lakini pia wakati wa kuandaa dawa ambazo tumepewa tuzingatie maelekezo tuliyopewa. Kwa mfano, unaweza kupewa dawa iliyoko kwenye mfumo wa poda ambayo unatakiwa uchanganye na maji. Sasa mara nyingi tunakuwa tumepewa kiwango ambacho kisizidi katika maji ambayo tunaweka kutengeneza ule mchanganyiko. Kwa hiyo mara nyingine tumekuwa hatuweki kiwango cha maji ambacho kinastahili kuchanganya. Lakini pia mara nyingine tunaambiwa tutikise vizuri kabla ya kutumia. Kwa hiyo utakuta wengine tunaweka tu maji atikise vizuri, kwa hiyo hatupati mchanganyiko ulio mzuri, na hivyo hatuwezi kupata matokeo yaliyotarajiwa kutokana na tiba husika. Tanga safi, Tanga juu. Kwa hiyo hao tunazungumzia matumizi sahihi ya dawa. Dawa zote ni sumu. Tunatakiwa tutumie dawa hizi kwa tahadhari kubwa. Tuachane na tabia ya kutumia dawa kiholela, kutumia dawa kwa mazoea. Tuhakikishe tunapata vipimo, tunafuata ushauri wa wataalamu waliotuelekeza, tukamilishe dozi kamili, lakini tuhifadhi dawa zetu vizuri. Sasa tusipozingatia haya, kuna hatari katika afya zetu. Ndio maana tunazungumza haya, sisi tunafanya shughuli zetu ili kesho tuweze kurudi kufanya shughuli zetu vizuri. Lazima tuzingatie matumizi sahihi ya dawa ili tusipate madhara kama moja, kuna matatizo ya figo, ini pamoja na mapafu. Kama mnafuatilia sana, mnaona saa hizi kuna matatizo sana ya figo. Moja ya chanzo ambacho kimepelekea matatizo ya figo ni kuto kutumia dawa kwa usahihi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa usugu wa vimelea. Yaani vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali vinatengeneza usugu katika zile dawa ambazo tumekuwa tukizitumia katika matibabu. Na ndio maana mara nyingine unaweza kukuta mtu anasema ugonjwa unajirudia au tunatumia dawa lakini hazitusaidii kwa sababu wale vimelea wameshatengeneza usugu, kwa sababu hatutumii dawa kwa usahihi, hatukamilishi dozi na hatutumii dawa kama tunavyoelekezwa. Kwa hiyo utakuta mtu anasema kila siku UTI, baada ya muda fulani imejirudia, baada ya kipindi fulani imejirudia, au nimetumia dawa sijapata nafuu. Lakini mara nyingine yanatokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Lakini tuende kwenye eneo la pili ambalo nimesema tutaangalia ni utoaji wa taarifa za maudhi au madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Tunapotumia dawa tunategemea kwamba tupate matibabu, lakini inaweza kuwa mara nyingine tumetumia dawa tukapata vitu au mambo mbalimbali ambayo ni kinyume na matarajio katika matumizi ya dawa. Labda umetumia dawa labda ukavimba macho, au mtu ametumia dawa labda akazimia au akazirai akapoteza fahamu, au amemeza dawa akapata mapele au akababuka ngozi. Hayo tunasema ni maudhi ambayo yanatokana na matumizi ya dawa. Sasa tunatakiwa tufanye nini tunapokutana na kadhia kama hizo tunapotumia dawa? Moja, tunatakiwa tutoe taarifa TMDA. Na utoaji wa taarifa kuna njia mbalimbali. Moja ni kupitia vituo vya kutolea huduma kwa madaktari, wafamasia, katika maduka ya dawa pamoja na zahanati na hospitali zetu. Utarudi kwa mtoa huduma, utamuelezea kwamba nimetumia dawa hii imeniletea shida hii, na baada ya hapo basi atakusaidia. Lakini pia njia ya pili, unaweza kutoa taarifa kwa kupiga simu TMDA. Tumewapa peperushi vina namba za simu Ambayo ni namba ya simu ambayo hulipii, yaani 0800110084. Hiyo ni namba ya simu bila malipo ambayo ukipiga utatoa taarifa zako, nimetumia dawa X nikapata madhara haya, basi mamlaka ya dawa na vifaa tiba itafanya ufuatiliaji na kusaidia wewe uliyepata madhara.
Afya bora kwanza na TMDA.
Njia nyingine kwenye simu zetu kiswaswadu au simu janja hizi, sawa? Ukiminya nyota 152 nyota 00 reli, ukiingia mle ndani kuna huduma nyingi sana za serikali. Namba 2 ni afya. Hata sasa hivi ukiangalia namba 2 ni afya. Ukiingia kwenye afya utakuta taasisi nyingi, namba 3 huwa ni TMDA, imeandikwa TMDA. Sawa? Ukienda TMDA itakwambia kuna huduma nyingi sasa ziko pale. Moja wapo itakwambia ripoti madhara. Utaendelea kujibu. Jinsi unavyojibu yale maswali utaulizwa ulikunywa dawa gani, utaisema pale. Uliipata wapi? Kwa hiyo utakuwa unajibu, unajibu, ukimaliza kujibu taarifa imefika kwetu. Kwa mtu wa huduma yote atakupigia. Sawa? Kupata taarifa zaidi na kukufuatilia zaidi. Sawa? Kwa hizi njia zote tunaamini kabisa hakuna mtu ambaye atakosa hata njia moja ya kutoa taarifa. Hii ni kazi yetu. Hizi taarifa ni za muhimu sana. Kwa sababu dawa inatakiwa iendelee kufuatiliwa. Sawa? Umepata maudhi ambayo umeona kabisa kwamba daktari alisema kwa kichwa kitaniuma, lakini mimi nimeamka uso umevimba, hajasema uso utavimba. Tunaelewa na? Kwa naamini tutatoa taarifa, si ndio? Sagara oye! Sagara oye! Kwa pamoja na haya yote inabidi tushirikishane sasa namna bora ya kutumia dawa. Haya yote yanafanyika, serikali inafanya hivi, inasajili hizo dawa, ina maabara, ni mwisho wa siku afya zetu ziwe salama. Sawa? Lakini yanaweza kafanyika yote haya, lakini sisi kama hatutatumia dawa vizuri, ina maana lile lengo la afya kuwa salama itakuwa ni kazi bure, halitakuwepo. Tuko hapa ndani jamani, ambao hatumalizagi dozi, si ndio? Tunajijua eh? Ambao hatumalizagi dozi, hatupendi dawa tunasema. Eh? Au huna hela unasema naanza kununua nusu dozi kwanza. Si ndio jamani? Tuko hapa. Tupo kabisa. Si ndio? Tuko hapa ambao shosti aliacha dawa fulani, alikuwa anaumwa ugonjwa fulani unafanana fanana. Unamuuliza ulikuwa unatumia dawa gani? Na wewe unaenda dukani unanunua, si ndio? Anakutumia kwenye WhatsApp kiboksi, unatoka na wewe dukani unafanyaje? Unanunua. Tuko hapa hapa, si ndio? Tuko hapa ambao tunajua malaria zetu hapa. Mimi najua kabisa tuko. Tunajua malaria zetu, tunajua kila kitu chetu. Mimi mwili wangu naujua vizuri. Hii itakuwa ni malaria, hii itakuwa ni hivi, hii itakuwa ni hivi. Unachukua jukumu, unaenda hospitalini. Tena bora uende hospitalini, unaenda duka la dawa. Unanunua dawa, unafanyaje? Unakunywa. Sasa unajua hatari yake ni kubwa sana. Ikiwa hujui kimelea kilicho ndani mwako na ukatumia dawa, hizi dawa siku zote ni sumu. Jamani, tuambieni ukweli, hizi dawa ni nini? Ni sumu. Dawa yoyote unayokunywa ni sumu. Ila sumu ile imelengwa kuua kimelea fulani. Sawa? Sasa unapokunywa ovyo unahatarisha maisha yako. Sawa? Tunashauri hali yoyote ambayo utajisikia uende kwenye kituo cha afya kwa mtoa huduma yoyote, sawa? Mtoa huduma atabidi kwanza akupime, si ndio? Ajue kwamba unaumwa na nini, si ndio? Lakini hata ishia hapo, atatakiwa kujua pia ni idadi gani ya vimelea. Unajua tunaweza tukaumwa ugonjwa mmoja, lakini mimi nikapewa dozi tofauti na wewe kutokana na idadi ya vimelea. Kwa mfano mimi ninaumwa na vimelea vingi, alafu nikanywa dozi ndogo, vile vimelea mwisho wa siku havitakufa. Sawa? Utakuwa kama umevipumbaza. Siku ugonjwa unarudi. Sawa? Ina maana hata ukitumia dawa, ina maana vile vidudu vimeshafanyaje? Vimezoea ile hali, haviponi. Siku hizi kuna UTI ambao haziishi, kila mtu anaumwa mwaka mzima, yeye anakunywa dawa tu. Lakini hii imetokana na tabia za yeye kunywa dawa ovyo. Sawa? Sio kwamba tatizo dawa haziponyi.
Lakini wadudu wameshakomaa na ile dawa, wameshakuwa sugu. Sisi tunaelewana eh? Kwa habari ya kujitibu tu wenyewe ni hatari. Na tunaambiana hivi kwa sababu tunapokuwa wazima ndio maisha yanaendelea jamani. Ndio maana hata serikali inawekeza kwenye afya zetu. Sisi tunaelewana eh? Kwa huku jukumu la serikali inafanya, lakini na sisi tufanye pia ya kwetu, si ndio? Lakini habari za kutumia dawa bila kumaliza, nimesema swala la usugu. Usugu ina maana vile vimelea umekunywa dawa mpaka katikati. Sawa? Ina maana umevifanya vimelala tu. Ina maana umetengenezea usugu. Mimi nadhani tunajua maana ya usugu, si ndio? Lakini swala lingine, tuna tabia ya kuhifadhi dawa. Zina namna ya kuhifadhi. Zile dawa ni kemikali. Wakati mwingine unaambiwa hii dawa inahitaji kukaa kwenye nyuzi joto fulani, katika joto fulani. Sawa? Kwa sababu kemikali zina tabia pia ya kubadilika. Sawa? Lakini wakati mwingine unaambiwa dawa hii usiweke katika mwanga wa moja kwa moja, wajua. Lakini leo tukipita hapa kwenye hizi nyumba, hapa hapa tulipo kwenye nyumba za, tutakuta tumeweka dirishani dawa za watoto, machupa yale wamebakisha ziko dirishani. Mimi nakwambia tukitoka tu sasa hivi tukasema tunamtembelea watoto, hata watu watatu tu, tutakuta tumeweka dawa madirishani. Sasa huu utamaduni kiukweli sijui umezaliwa wapi, lakini tulia, hakuna daktari aliyewahi kusema dawa ikae dirishani. Wengine wanaweka dirishani na wanaweka jikoni kwenye joto kabisa kule. Anaweka jikoni, alafu kwanza dawa yenyewe ni kiporo. Yaani alipewa mtoto hakumaliza dozi, kiporo kikabaki. Kiko jikoni dirishani. Mtoto sikio kakohoa usiku, hebu kalete ile nani, unaenda kuichukua ile dawa. Anapewa. Unamuua tu mtoto jamani, sawa? Yaani tabia kwanza tunazalisha usugu, lakini tunazalisha magonjwa mengine pia katika miili yetu. Tunaelewa jamani? Sagara oye. Sagara oye.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, baada ya wananchi kutoka kata ya Chumbageni soko la samaki hapa wakipatiwa elimu, basi kulikuwa na wasaa ambapo nao sasa waliweza kutoa maoni yao baada ya kuwa wamepata elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya bidhaa za dawa. Wao basi walikuwa na maoni yao, nini mchango wao au nini wanakieleza baada ya kuwa wamepata elimu juu ya TMDA.
Afya bora kwanza na TMDA.
Semina yetu tumejifunza kuhusu mambo ya tiba, kutumia dawa. Kitu ambacho nilikuwa sikijui ni kwamba matumizi ya dawa ya kutumia nusu dozi. Ukitumia nusu dozi baadaye inakuletea matatizo. Unatakiwa utumie dozi zima ndio unakuwa vizuri. Lakini ukitumia nusu dozi unauweka ule ugonjwa unazidi kuweka sugu. Unazidi kuweka sugu. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa ununue dawa zote, utumie zote kwa pamoja mpaka utakapopona ugonjwa wako. Wajitahidi na wao tafute watu wataalamu wawape masomo ili na wao waelewe matumizi ya dawa, ili wasitumie dawa nusu, watumie dozi nzima ili kupata kupona ugonjwa wao.
Tumejifunza kuhusu utumiaji wa dawa. Unapoenda hospitalini ukiandikiwa dawa, jaribu kutumia dozi nzima, usitumie nusu nusu. Pia tumejifunza jinsi ya kuhifadhi dawa. Daktari atakuwa amekuambia usihifadhi kwenye joto au kwenye mwanga wa jua, lakini tunakiukwa, utakuta dawa imewekwa dirishani inapigwa na mwanga wa jua. Kwa hiyo mimi nilichojifunza hapo, hata kwenye jamii yangu itakuwa nimepata elimu kwamba dawa haitakiwi kupigwa na mwanga, au dawa huwezi kumpa mtoto ikabakia halafu ukasubiria labda kipindi kingine ana homa ile ile pia umpe ile dawa, itakuwa tayari imeshakuwa ni sumu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha matatizo mengine. Wito wangu kwa wananchi, mtu anapoumwa akifika hospitalini asikilize maagizo ya daktari, kwa sababu kwa vyovyote huwa daktari anatoa maelekezo kuhusu utumiaji wa dawa. Kwa hiyo yale maelekezo yasipuuzwe. Kama daktari amekuambia usiweke dawa kwenye mwanga, basi dawa isiwekwe kwenye mwanga. Kama daktari amekuelekeza unywe dozi hii, basi mwananchi ajitahidi amalize dozi ili aweze kuwa na afya nzuri.
Kwenye semina hii tumejifunza kuhusu jinsi ya matumizi ya dawa ambayo yanaweza kutusaidia na ambayo inatakiwa utumie kwa wakati na ufuate maelekezo ambayo tunapewa na manesi na madaktari, na tutumie inavyostahili. Sasa kama mtu unajua lugha ya kile karatasi kilichowekwa kule ndani kwenye kiboksi, kuweza kukisoma, unaweza ukapata kwamba dawa ina expire lini au inatakiwa itumike kwa muda gani. Na kila dawa tumeambiwa kwamba ina madhara yake, inaleta allergy mwilini, inaweza kukusumbua. Lakini sasa madhara yale, usikatishe dawa kwa sababu umeona madhara. Inatakiwa umuone daktari mhusika, mueleze kilichojitokeza na kueleze kwamba ufanye nini. Pia tumeeleza kwamba unapotumia dawa, kuna dawa zingine zinatakiwa ule kwanza, baada ya dakika 10 au nusu saa ndio uweze kumeza dawa, ili zisiweze kukuzidi kwenye mwili zaidi, kwa sababu saa ingine kuna dawa unameza mwewe unakwenda mbio. Sasa kama umekula, umekunywa maji ya kutosha, ile inaweza kukusaidia ikaweza kupambana na ile nguvu ya dawa.
Tunashukuru sana kwa kujifunza leo jinsi tulivyofundishwa kwa ajili ya kuhusu dawa. Sisi tunatumia dawa, lakini tulikuwa tunatumia dawa bila kujua, bila kufikiria. Unakuta umepewa tu haraka haraka hospitali, ukija kwa sababu unaumwa, unatumia tu kwa sababu unaumwa. Ni kwamba huna matumizi mazuri ya dawa. Lakini kutegemea kwa mafunzo tuliojifunza leo ni kwamba tutatumia dawa vizuri. Na pia katika kuhifadhi dawa pia ni kwamba wakina mama wengi hatuna uhifadhi mzuri wa dawa, haswa kwa watoto. Unakuta mtoto anaumwa, umekuja na dawa kutoka hospitali, unaweka tu mradi umeweka kwa sababu umerudi hospitali umeweka. Lakini kutokana na mafunzo haya, kina mama wengi tutakuwa tumejifunza, unapokuja na dawa, uhifadhi dawa zako vizuri, unampa mtoto dawa vizuri, kutegemea na mafunzo ya leo. Tunashukuru sana na tunaomba kwa siku nyingine mtupitie tena kutufundisha ili tuelewe kwamba ni nini tunakifanya. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kupitia Watanzania wenzangu, twaomba sana tuwe makini kutumia dawa na kuhifadhi dawa kwa ajili ya watoto wetu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Hivi ndivyo tunavyohitimisha kwa siku ya leo TMDA na jamii. Ama hakika nikushukuru wewe ambao umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninavyohitimisha TMDA na jamii. Nawashukuru kata ya Chumbageni ambao tumekuwa nao katika soko hili la samaki, na hakika tumeona namna gani ambavyo wamefaidika na elimu ambayo imetolewa na TMDA. Na kualika ukiwa na maoni, dukuduku au jambo lolote ambalo unataka kuwasiliana na TMDA na jamii, basi usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo TMDA imeshailipia, nayo ni nambari 0800110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii naitwa Gaudensia Simwanza. Nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba.